Big up sana na karibu tena mtazamaji wa Baraka1 TV. Popote ambapo unakuwa unasikiza matangazo yetu, hii ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Usisahau pia kama tuko Facebook na TikTok unaweza uka like na kufollow pia. Itafanya kuwa kwanza kuwa unapata kila habari kutoka kwetu. Pikipiki 40 zimechomwa moto na waasi wa M23 na RDF ya Rwanda. Pikipiki za raia ambao ni wakulima katika tarafa ya Rutshuru mkoani Kivu ya Kaskazini. Ndio uone jinsi hao watu ni watu wahalifu sana, ni wezi, ni majambazi, ni manyang'au, ni nani, hawana roho ya huruma. Wanachoma pikipiki za raia ambao wako wanahangaika, wakulima wanakwenda mashambani kwao na pikipiki zao ili ziwasaidie maisha. Kisha wao wanakuja kwamba sisi ni wakombozi, tunakuja kukomboa Kongo. Mkombozi gani ambaye anaweza kaiba mali ya umma? Mkombozi gani ambaye anaweza kabaka, anaweza akaua, akadhulumu? Huyo sio mkombozi, huyo ni mwizi, ni mhalifu. Na tupate maji kidogo. Na usishangae unapokuwa unapata maji bwana. Kuna mtu mmoja aliniambia, sasa bwana wewe wakati uko mbele yetu ndio unakunywa maji, sasa unataka tu wewe unaonyesha nini? Sasa wewe unakunywa maji ya kinju. Kaambia hapana, unajua kama niko hapa hivi, si unasikia sauti yangu jinsi inatoka, na hii sauti inabidi ili iweze kuingia vizuri masikioni, isiwe iko na crash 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 crash. Kitu pekee ni maji, na unaambiwa kwamba maji ni uhai. Unapokunywa maji inakuwa niko naitengeneza sauti iwe inatoka vizuri bwana. Kwa hiyo big up sana, najua kwamba wewe ni mtu muhimu pia na ni fan mkubwa wa Baraka1 TV. Na jinsi uko pamoja na sisi inakuwa ni jambo la heri sana. So big up na endelea kushare, kusubscribe Baraka1 TV. Na utazungumzia kuhusiana na hili swala maana limekuwa liko watu wanasikitisha sana, raia wanalalamika, wanachukia, na binafsi hata mimi pia nachukia. Nilikuwa nawazia kwamba M23 na Alliance Fleuve Congo jinsi wako wanaenda jinsi wako wanawadanganya watu, surtout Corneille Nangaa, jinsi wanadanganya watu, wewe sisi ndio tunakuja kukomboa, sisi ndio tunakuja kusaidia nchi, sisi ndio tunakuja kule, sisi. Kumbe kula deki hakuna kitu, ni wezi wahalifu tu. Ndio maana kila mara mimi naambiaga vijana wenzangu, huyu mzee huyu bwana Corneille Nangaa huyu hapana kumsikiliza. Huwezi toka tu uende useme naenda kuungana na Alliance Fleuve Congo. Hapana, ni kupoteza muda bure, na ambayo yatakuja kuwakuta huko mbeleni, mtajuta na mtakumbuka kwamba Rajabu alikuwa anatuambia. Sasa hivi Kongo ile yale mawazo ya watu wakisema kwamba ili kuacceder ku pouvoir, ili kuingia gouvernement inabidi uchukue bunduki, kisha bunduki mtaenda ku dialogue, mtazungumza, kisha mnafanya partage ya gâteau. Sawa? Ili kuingia katika serikali ya Kongo inabidi ushikilie silaha, uanze vita. Baadaye serikali, kwa sababu ni serikali ya wabovu, unakutaga nini? Katika ile ile serikali, mle ndani ya serikali kuna watu ambao wako wana collaborate na wale wahalifu kule. Sasa wale wanashinikiza serikali kwamba twende tu tuzungumze. Ndio ile kipindi ya bwana nani, Vital Kamerhe anaanza ambia Felix, twende tuongee nao watu, tuzungumze nao. Kuna watu wao wako ndani ya M23. Kuna watu wako na Corneille Nangaa pale. Kisha wanatia pressure huku kwamba unaona vita ni hivi, kwa hiyo twende tuongee nao, tuzungumze, tuwasikilize. Tuwasikilize nini? Wanakuambia wanahitaji ni pouvoir tu. Sasa wale watu ambao wako nao ndio hao wanatega pressure ili huku waweze kuzungumza. Sasa hivi serikali sasa hivi ni hichi kitu kimoja tu ndio mimi napendelea msimamo wa Felix. Katika hii vita yote Felix yuko peke yake ambaye hapendi kuzungumza na hawa watu. Walizungumza Sun City, Wakazungumza RCD, wakazungumza CNDP, wakazungumza M23 ya kwanza, hii ya pili, wakazungumza mazungumzo yote walikuwa wanafanya ni insertion, brassage, mixage, lakini hakuna resultat hata moja yenyewe ilitokea. Zaidi ni kwamba wale wale wenye Rwanda ndio wako wanajigeuza tena. Walikuwa hivi, kesho wanakuwa hivi. Walikuwa hivi, kesho wanakuwa hivi. Leo wanamchukua Corneille Nangaa, wanamsogeza karibu. Haya, leo sasa wanajeshi wa Corneille Nangaa na M23 wanaanza kupora raia, wanaanza kuiba raia, wanaanza kuchoma moto pikipiki za raia ambazo wanazitumia katika kutafuta riziki zao kwenye mashamba yao. Kisha unaambia huyu ni mkombozi. Kama leo Corneille Nangaa yuko analilia juu ya Felix anaongoza nchi vibaya, nani alimpa madaraka Felix mwaka 2018 kama sio yeye? Baada ya makubaliano yao na Joseph Kabila wakakubaliana kwamba tumpe huyu ili tuweze alikuwa kama ni toi wao vile, tutampa huyu duru madaraka. Jinsi wao walikuwa yani wanafikiria kwamba Felix ni duru, ni kiwelewele, sawa, kwamba tutampa huyu duru madaraka kisha tutaanza kumcontrol. Baadaye mzee baba kuchukua madaraka akasema hao watu wananiona mimi mjinga, akafanya anavyofanya déboulonnement, akadeboulonner cash FCC cash, FCC kaanguka, wakafanya anavyofanya, akadeboshe watu, akawatoa kule, akawaleta huku kwa upande wake, wakafanya Union Sacrée, wanaenda. Malheureusement Union Sacrée médiocre, wale wale médiocre ambao walitoka kwa Joseph Kabila ndio wale wale médiocre ambao wako ndani ya FCC ya Union Sacrée. Unaona? Les mêmes figures, sura zile zile, wale wale wezi, wala rushwa, watu wa ma-influence hivi ambao wako na manepotism ndani yao, ikiombi ogo mbele, mbembe ogo mbele, wale wale ndio wako mle ndani. Ushaelewa? Sasa unakuta serikali iko inayumba. Kwa hiyo katika taarifa ya pamoja ambayo imesomwa tarehe 18 mwezi wa 9, shirika la raia linasema kwamba pikipiki 40 zimechomwa moto na waasi wa M23. Na pikipiki hizo ni za raia wasiokuwa na hatia ambao ni wakulima katika kijiji cha Giseguro tarafani Masisi. Wakizungumza hii taarifa wanasema kwamba waasi wa M23 wako wanazingisia raia kuwapakazia kwamba wao ni FDLR. FDLR ni wale watu ambao walikimbiaga Rwanda kipindi kile, yani mauaji ya 1996 ya kimbari wakimbia Rwanda wakapewa hifadhi Kongo. Kisha sasa serikali ya Rwanda iko inahofia wale watu kwamba wako na bunduki watakwenda kuiangusha serikali yake, ndio iko nakuja kupambana nao na kusema kwamba wanawatafuta wale washakuja kufanya operation karibia tatu hivi, amani leo sijui na nini na nini za kuwatraka watu, lakini wanashindikana. Ile ndio kizingizio kubwa ya Paul Kagame kusema kwa watu wako Kongo na wako wanarudisha usalama wa Kongo, na ndio pia M23 na wao vile vile wanachukua hii excuse kwa kusema kwamba hao ambao wako wanachoma pikipiki zao, ambao wako wanafunga na kuwaua ni FDLR. Na unakuja kukuta kwamba hawa wote ce sont des paisibles citoyens, ni wananchi tu wa kawaida, just a common civilian. Unaona, ndio hao ambao M23 iko na watesa hivi. Sasa raia mjue kwamba M23 ni wahalifu, M23 ni wezi, ni wanyang'anyi, ni wawezi, wamwizi. Unaona? Kwa hiyo sio watu wazuri sana. Kwa hizi hapa ndizo ambazo nilitaka niweze kukufafanulia vizuri, maana tunapokuwa tunatoa taarifa ya habari na hizi habari za moto unapata uchambuzi. Hizi ni uchambuzi wa habari za moto ya taarifa ya ambayo utakuja kusikia tarehe 20 nafikiri, ya tarehe 20. Unaona? Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 20, tarehe 21. Yeah. So ni tarehe 21 na kwenye taarifa ya tarehe 20, ya tarehe 20, tarehe 21, kwa taarifa hiyo ndipo utapata hizi habari, maana zimekwisha kupigwa tayari. Zimepigwa tayari, na hivyo utaendelea kuenjoy Baraka1 TV Na utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza tu kushare, kusubscribe na kulike. Sasa kuna watu wengine ambao wana jamani, niwaambieni kitu kimoja. Sisi B1 TV sio marobot, ni wanadamu. Na kuna wakati binadamu anakuanga na anaweza akakosea kwa kauli, labda alikuwa ameandika A akasahau. Wewe tumeelewa. Sasa tusitaki kuwa na chunguza kila neno ambalo mtu anaongea, kwamba anaongea ba b bu. Kwa hiyo unafuatilia maneno, no. Mtu mwingine ni kupata taarifa kamili jinsi imekuja na unaipokea, kwa sababu taarifa zetu zinakuwa ziko zimechunguzwa na zimechujwa, zinakuwa ziko strong. Kwa hiyo hilo wala hata lisikuvunje moyo na lisikufanye ukasema oh, B1 TV I'm disappointed with you. No, we are very strong and we are making sure that every info ambazo tunazileta kwenu ziko sawa, zimefanyiwa uchunguzi wa kina na ziko vizuri. So tukutane pia wakati mwingine, na hii ni B1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ain't nobody's like me. I am the only one DJ, the only one presenter mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nani anapinga ile? Siwazi kama kuna mtu ambaye anaweza kupingana na hili. No. So asante.